Umetufanya kuwa mitume wake Mungu, kati majina yote yako ni kubwa. Bwana apewe sifa. Ndugu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ujumbe. Leo tuna ujumbe na neno la Mungu ambalo tunawaletea. Ili somo aliwahusu watu wote. Kama unanitazama, ujue kwamba kama wewe si mmoja wa watu hawa ambao mtakwenda kuwasema hapa, ili somo alikuhusu. Lakini kama uko mmoja wa hawa watu ambao nitawasema hapa, linakuhusu sana. Bwana atusaidie sana. Naona kama sauti iko mingi, cha kwanza nipunguze sauti kidogo.
Volume 50, volume 40, volume 27.
Bwana apewe sifa. Unajua kwamba leo tunazungumuza na wachawi. Wewe unayenitazama, kama wewe si mchawi, basi ulichunge hili neno ukawasaidie wachawi siku moja, ukawaambie. Na wewe unayenitazama, kama wewe ni mchawi, Yesu anakupenda. Maadamu tu bado uko mzima, haujafa, maadamu una pumzi ya uhai, ujue kwamba Mungu bado anataka wewe uishi, ubadilike. Bwana tusaidie sana. Wachawi ni wengi katika Biblia waliotupa vitabu vyao wakavileta kwa mitume wakavichoma moto. Umeona, wachawi wakatubu wakaokoka. Wewe ni nani usiokoka? Mbona wengi waliokoka kama wewe? Bwana tusaidie sana. Nina neno juu ya wachawi siku ya leo. Kama wewe ni mchawi, nina neno juu yako. Lisikilize neno la Mungu. Leo Mungu anakuja kuzungumuza na wewe kwa sababu umesumbuka sana miaka ya kutosha. Umetaka kutoka katika uchawi, vimekushinda. Utatokaje? Maana umeshaweka masharti, umetamka, umeweka agano za damu. Umeweka agano za damu kwamba nikitoa siri ama nikiokoka, watoto wako watauawa, watoto wako watakufa, ama mwenyewe utakufa. Sasa sikiliza neno la Mungu, sikiliza maneno ya Mungu, yatakusaidia ili kukutoa katika shimo ambalo umedumbukizwa na shetani. Marafiki zako wachawi ambao wanakuambia usitoe siri, ujue kwamba hao hao marafiki siku moja watakuja kukuacha. Utakwenda mwenyewe katika safari ya motoni. Ni bora ukatoe siri sasa hivi kuliko kuishi maisha yote ukiungua motoni. Wenzako katika nyakati za Biblia walitoa siri zote wakaziweka nje na kuunguza vitabu, na Bwana akawaponya. Bwana atusaidie sana. Uchawi kuna aina karibuni mbili au tatu za uchawi. Kwanza, kuna mchawi ambaye yeye amepelekwa na watu. Alikuwa ajui uchawi, lakini akakutana na watu wakampeleka. Baada ya wale watu kumpeleka, wakamfundisha ule uchawi. Baada ya kumfundisha, na yeye akaelewa, akaanza kufanya uchawi kwa hiari yake na kwa akili yake. Bwana atusaidie sana. Huyo ni mchawi wa kwanza. Na kama akitoa kafara, anatoa kafara, anajua hivi ninakwenda kumua mtu fulani, anatoa kafara, lakini aliambiwa asitoe siri. Mchawi wa pili ni yule mchawi ambaye toka mtoto mdogo yeye akingali tumboni mwa mama yake, hajazaliwa, amekwisha kuweka kwenye maagano ya kichawi, amekwisha kuwekwa, yani amezaliwa zaliwa ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu labda wazazi wake walikuwa ni wachawi, au babu zake au bibi zake walikuwa ni watu wa giza, wachawi. Kwa hiyo Yule mtoto alipozaliwa akakwenda kuwekwa wakfu katika madhabahu ya kichawi. Wakamchukua wakamweka wakfu mbele ya shetani. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa kuwa ameshakuwa ni mchawi tayari. Sasa huyo mtoto wakati anakuwa hatajua ulimwengu wetu huu kwamba kuna dini Ukristo, hatojua. Hatojua ulimwengu wetu huu kwamba kuna watu wanaishi maisha ya kawaida. Hajui, yeye anajua kwamba maisha ya kawaida ni uchawi, ni kuua watu na kukunywa damu za watu. Sasa huyo mtoto anakuwa kuwa katika njia za uchawi, za uchawi, za uchawi, anaua, anaua, anakunywa damu za watu, anatumikisha majini, anaua. Huyo mtoto mpaka gisi anakuwa amekuwa mtu mzima, ni mchawi. Bwana atusaidie sana. Aina ya pili ya uchawi. Aina ya tatu ya uchawi. Aina ya tatu ya uchawi ni uchawi wa ndotoni. Mtu analala hajui anatumikishwa. Mtu analala anaambiwa kwenye ndoto, chukua hichi chungu kunywa. Mtu anakunywa, anaonyeshwa, yeye kunywa, anaanza kuwanga, anaanza kuruka. Na hapo hiyo aina ya tatu kuna A na B. Kuna A, kuna yule ambaye yeye yuko kitandani, ni mtu mzima, anakuja kupewa uchawi ndotoni na anakubali. Yeye kunywa, anaanza kufanya uchawi. Bwana atusaidie sana. Lakini B yake kuna mwingine ambaye anapewa uchawi ndotoni bila yeye kutaka. Amelala, hajui uchawi ni nini, lakini anajikuta anaanza kuruka, anaanza kuwanga, anajikuta anachinja samaki, kumbe anachinja watu. Anajikuta kule alipokwenda, amelala, ameoga, ameamka, amejikuta na vimatope. Hii ni B yake. Bwana atusaidie sana. Sasa watu wote hao Mungu atazungumza na ninyi siku ya leo. Twende pamoja. Katika aina hizo za uchawi wa hivyo, kuna ambao wanapata neema na kuna ambao hawatapata neema na wanakufia katika uchawi huo. Lakini wewe unayenisikia, kama wewe ni mchawi, ujue kwamba neema hii imekufikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wachawi ambao wanalia kutoka kuacha, wanataka kuacha, lakini maagano ni mazito, maagano magumu, hawajui kwamba watatokaje. Wakitoka tu mtoto wa kwanza anakufa, wakitoka tu Ndio kwa maana unakutaga mtu yuko kanisani anasali, lakini bado anafanya nini? Lakini bado ni mchawi, anatafuta nafasi ya kuacha, lakini inamshinda.
My relapsing
Bwana atusaidie sana.
Sponsored, skip in 56. Clear ad breaks for this long video.
and reach out for support. Check out my 3-step guide.
Basi ninafikiri kwamba
Video progress bar 10 seconds of 15 seconds. Pause. Play.
basi tunaenda katika neno letu.
Pause. Play.
Mungu anakuambia tubu dhambi zako, tubu dhambi zako.
Sponsored, skip in 41.
Bwana anakupenda, Bwana anakupenda.
Sponsored, skip in 35.
Wewe mchawi uliyepewa ndotoni, wewe mchawi ambao umepelekwa na wenzako, nafasi ya kubadilika ni sasa.
Moisturizing hair care isn't a
Sikiliza maneno ya Mungu. Nitakusomea andiko ambalo utaliona katika kitabu cha Isaya.
Skip in 20.
Hili andiko Mungu anazungumza na kila aina ya mchawi, umurudilie.
Button, skip in 15.
Bwana tusaidie sana. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi
Sponsored, skip in 5.
tutaanza katika kitabu cha Isaya sura yake ya
Skip, button, end in 3. Learn more by scanning QR code.
56. Tutasoma hapa kwenye 56.
Loading.
57:3, kitabu ni cha Isaya. Neno la Mungu linasema, lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi.
Lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi kahaba, mnafanya ziaka yenu juu ya nani? Bwana anawauliza wachawi. Kila kitu mnachokifanya katika maficho, katika mapango usiku, mnafanya ziaka yenu juu ya nani? Mungu anawaona na Mungu anakuona. Wewe mchawi usiyotaka kutubu, Mungu anakuona. Na wewe mchawi unayependa kutoka huko, lakini mambo yanakuwa ni mazito kwa sababu ya sharti ulizozichukua ni ngumu, jua kwamba Mungu anakwenda kukutoa siku ya leo unaposikiliza hili neno. Amini Mungu na atakusaidia. Amini jina la Yesu Kristo litakuokoa. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu ambalo linapaswa sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo wa Nazareti. Anaendelea kusema, lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa wanawake wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba, mnafanya ziaka juu ya nani? Mmepanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu. Je, ninyi si wana wa uasi, uzao wa uongo? Mungu anawauliza. Mnapopanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu, wachawi wanapokuwa na roga wanatoa ndimi nje wanakunywa damu za watu. Ndimi zenu zimejaa damu za watu. Mnapanua vinywa kukunywa damu za maagano, za kichawi, za watu. Mmetafuna watoto. Kila mara ukikwenda katika sherehe za kichawi, mnatoa ndimi nje, mnatafuna watoto, mnakunywa damu za watu wazima. Unakunywa damu za mtu kwa sababu amekuuzi, unamuua. Ujue kwamba damu yake itadaiwa juu yako siku moja. Sikieni enyi wachawi, hili ni neno la Mungu juu yenu. Neema bado ipo. Maadamu uko mzima, una pumzi ya uhai, bado Mungu anakuita ili kwamba uweze kutengeneza. Je, nini si wana wa uasi, uzao wa uongo? Uchawi mnaofanya ni shetani anawadanganya, mnamuasi Mungu. Mungu anawaambia ninyi si wana wa uasi, uzao wa uongo? Ninyi mnaowasha tamaa zenu katikati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mnapokutana huko kwenye uchawi usiku, mnakwenda kukaa chini ya miti. Ha? Mnakaa huko chini ya miti. Tamaa zenu ni kuangamiza watu. Tamaa zenu mnatafuta roho na nafsi za watu, mnatafuta kuwameza watu. Kwa nini? Kwa sababu mumeingiliwa na mapepo, mumeingiliwa na roho za kimashetani. Kisheria, kihalali, mwanadamu hawezi kunywa damu ya mwenzake. Mwanadamu anaweza akamwaga damu ya mwanadamu mwenzake, lakini kuinywa ni vigumu sana. Lakini kwa sababu mna roho za mapepo ndani yenu zinawalazimisha kunywa damu za watu. Mungu anawauliza swali. Mungu anawauliza swali. Ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, huko ndiko mnapofanya vikao vyenu. Anaendelea kusema, chini ya mianya ya majabali, chini ya vimajiwe vikubwa vikubwa, huko ndiko mnapofanya vikao vyenu, huko ndiko mnakutana, chini ya miamba mikubwa mikubwa, huko mnawasha na moto usiku, mnacheza michezo ya kichawi. Bwana anawaona, Mungu anawatazama, Mungu anawatazama.
Herbal Essences sponsors Haven 56.
Mtakuja kusema kwamba heri nisingezaliwa.
Pure ad radio with its own radio. Blends. Our formulas deeply penetrate
Bwana tusaidie sana. Utakuja kulia siku moja na kukumbuka neno hili ambalo Mungu anazungumza na wewe.
Herbal Essences.
Mungu anaendelea kusema.
Sponsored, skip in 45.
Mungu anaendelea kusema na wewe.
Sponsored, skip in 35.
Mungu anaendelea kusema na wachawi.
Always
Anawaambia kwamba vikao mnavyovifanya chini ya mialoni, chini ya miti ya majani mabichi, chini ya miamba, kwa sababu ya kumvizia mwanadamu mwenzako, umle nyama mtoto wa mwenzako, ujue kwamba ipo siku utakuja kujutia.
new Experience 5 designed that smooth new Serta iComfort. At Serta.com.
Utakuja kujutia mwanadamu.
Sponsored, skip in
Mtafute Mungu, tafuta njia maadamu Bwana anapatikana.
Skip.
Bwana apewe sifa. Bwana tusaidie sana. Mungu anawakataza msiendi huko kwa jina la Yesu Kristo. Usiendi. Unaposikia hili neno, piga hatua, nenda kwa mtumishi wa Mungu, nenda kwa watumishi wa Mungu wakuwekee mikono, wakusaidie. Bahati mbaya watumishi wengine na wao pia ndo wanakuwa ni marafiki zenu huko huko mnakutana nao, lakini watumishi wa kweli wa Mungu wapo na mnawajua wa kweli wako wapi, mnawajua. Tunashuka. Mungu anaendelea kusema, sehemu yako i katika makokoto ya bonde, hayo ndiyo kura yako. Umemwagia hayo sadaka ya kinywaji, umeatolea sadaka ya unga. Je, niwe razi na mambo hayo? Mungu anakuuliza mnapokutana huko kutoa sadaka zenu, Mungu anawauliza, Mungu awe razi na hayo mambo mnayoyafanya? Hivi wewe mchawi nisikilize, wachawi wote wanisikilize. Mnapofanya hayo mambo, mnarudi asubuhi, mnarudi nyumbani, mnaamka, hamuoni kwamba mnakuwa mnafanya mambo ya ubatili mbele za ni ubatili. Mchawi anafika hatua ya kutafuna mtoto wa mwenzake, ubatili. Mungu anakuuliza, hako razi na mambo hayo. Mungu hayuko razi na mambo hayo. Kwa lugha nyingine, Mungu hatawavumilia muendelee kufanya hivyo vikao. Siku moja Mungu atawaumbua, siku moja hatawatupa motoni. Utatafuta neno hautaliona. Tunakuhubiria watumishi wa Mungu, unatuona hatufai, lakini maneno haya yatakuja kupiga kengele siku moja katika sikio lako. Siku hiyo utakosa msamaha. Anaendelea kusema 7, umeweka kitanda chako, umeweka kitanda chako juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, ukaenda huko ili kutoa dhabihu. Wachawi wengi mnatoka katika kiroho, mnaacha miili kitandani, mnatoka, mnatoa roho zenu, mnaenda kufanya uchawi, kisha mnarudi. Wakati mchawi anatoka katika mwili, anakwendaka kwa spidi kali sana. Ukitoka ukienda, ukiacha mwili, ile inaitwa spinal, ha? Ile inaitwa silver cord. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri nazungumzia hayo mambo. Silver cord, hiyo silver, hiyo cord ndio inakuwa inachukua kama nafsi. Unatoka unaacha mwili, ukitoka unaenda, unakwenda kufanya uchawi wako ule uchawi, kwa sababu katika uchawi huwezi kwenda na mwili, lazima utaacha mwili, roho yako inaenda. Ukienda kufanya uchawi kule, unaenda kufanya uchawi tena unarudi. Hivi amjui kwamba kinachowafanya ninyi murudi mkaingie tena ndani ya mwili yenu tuwi, amjui kwamba ile ni Mungu? Mungu ndiye anawapatia neema ya kurudi katika miili yenu. Mungu ndiye anawapa neema ya ninyi kurudi katika miili na munakuta miili yenu iko pale pale. Ni neema ya Mungu mchawi kutoka katika mwili anakwenda kufanya vitu vyake na kurudi kukuta mwili wake, inakuwaga ni neema kubwa. Hilo jambo limeandikwa katika kitabu cha Mhubiri. Inakuwaga ni neema.
Imeandikwa, anawanyeshea mvua wema na waovu. Hata watu wabaya Mungu anawatendea mema. Hata wachawi wanatoka katika mwili, yaani wanastahili watakaporudi kutokana na uchawi wao, watakaporudi wasikute ule mwili, kwa sababu mchawi akitoka akikwenda kufanya uchawi na kuua watu na kuanga kule, akirudi kama akikuta huu mwili hauko, mchawi anakufa. Hata rudia yake tena duniani tena anakufa kabisa. Lakini unapata neema, ewe mchawi, unapata neema ya kumrudilia Mungu, ya kurudia katika mwili wako aliokupa Mungu. Ushukuru Mungu, bado Mungu anakupenda. Siku moja utataka kutoka, ukitoka ukirudi unakuta kuna mwili, unakufa, unajikuta kuzimu. Imeandikwa, Lazaro yule tajiri akajikuta wapi? Akajikuta kuzimu, anaungua motoni. Akaanza kujutia matendo aliyofanya huko juu duniani. Anamuomba Ibrahimu ampatie nafasi angalau kidogo aende duniani akawahubiri ndugu zake. Wafu wanatamani kuwahubiri ndugu zao waliobaki nyumbani. Lakini ninyi wachawi hamutamani kuwahubiria ndugu zenu waache uchawi. Ninyi mnatamani kukunywa damu za watu na kuwapa watu mikosi. Siku moja utaungua kama alivyoungua yule tajiri katika kile kisa alichokizungumzia Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza neno la Bwana, acha uchawi, acha uchawi. Tunayo muda mfupi hapa chini ya mbingu, ili kwamba Yesu atakaporudi akukute umetubu, umetupa uchawi. Mungu anaendelea kusema, umeweka kitanda chako juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, ukaenda huko ili kutoa dhabihu, na nyumba ya milango na miuma umeweka kumbukumbu lako. Kwa maana umejifunua nafsi yako kwa ajili ya mwingine. Mungu anakulilia mchawi. Mungu anakuambia umefunua nafsi yako kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya mwingine. Huyo mwingine ni shetani. Unamwachia shetani nafsi yako. Nafsi ni muunganiko kati ya mwili na roho. Mwili wako umempa shetani na roho yako umempa ibilisi, umempa shetani, umeipa mapepo yanakuongoza. Ndo kwa maana Mungu analalamika katika Biblia, wachawi, wachawi, umejifunua nafsi yako kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya shetani, si kwa ajili yangu. Mungu anasema si kwa ajili yangu. Umefunua nafsi yako si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni shetani. Mungu anakurudisha, rudi kwa Mungu. Ukakwea juu, wachawi wanapaa. Umekwea juu, ha? Ukakwea juu, umekipanua kitanda chako, nawe umefanya maagano na hao, umefanya maagano na mapepo. Mchawi, kwa nini kufanya maagano na mashetani? Kwa nini kufanya maagano na mapepo? Mungu anakuambia acha kufanya maagano na wachawi na mapepo, acha kufanya maagano na mashetani. Nani aliyekupatia uzima? Unapokwenda kufanya uchawi una pumzi. Hiyo pumzi nani alikupa kama si Mungu? Rudilia muumba wako aliyekupatia vyote, aliyekuumba. Bwana tusaidie sana. Bwana wasaidie wachawi. Anaendelea kusema, na umefanya maagano na hao, ulikipenda kitanda chao hapo ulipokiona. Ulimwendea mfalme na mafuta ya maramu, ukaongeza manukato yako, ukawatuma wajumbe wako waende mbali, ukajidhili sana hata kuzimu. Umejikuza sana mchawi, mpaka kwenda kufanya vikao kuzimu. Mungu anakuona. Wachawi wengi wanashuka mpaka kuzimu. Umejiinua sana mpaka unaanza kufanya vikao na mashetani na mapepo, hata kuzimu unaenda. Bwana anakurudisha. Bwana anakuona njia zako.
Neno la Mungu linasema, niende wapi nijiepushe na roho wa Mungu? Niende wapi niukimbie uso wako? Ha? Nikienda kuzimu kitanda cha, hata nikiweka kitanda kuzimu, Daudi anasema wewe Mungu upo. Mungu iko hata huko kuzimu mnapofanya vikao, Mungu anakuona, na ndio kwa maana na expose hapa kwenye neno lake. Mnafanya vikao, unajiinua mpaka kuzimu, unaweka vikao na mashetani. Bwana akusaidie sana. Nafasi ipo, mchawi, tengeneza na kutubu maisha yako. Mtu asikudanganye eti ukitoa siri watakuua. Uongo. Shetani anataka nafsi yako uungue jehanamu milele na milele, miaka yote unaungua. Tubu dhambi zako, acha. Mungu angejua kwamba haitowezekana mchawi kutubu, asingesema haya maneno haya.
7. Fever and race credit 10.
Lakini kama anasema haya maneno, alijua kwamba kuna wakati Mungu anakuambia kwamba acha mambo hayo.
Sponsored, skip in 21.
Mungu anasema hayo maneno kwa sababu utarudia, anakurudisha.
Sponsored, skip in 35.
Njia ipo ya kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana.
Nintendo Switch is allowed to play.
Bwana atusaidie sana.
Sponsored, skip in 20.
Mungu anaendelea kusema,
There's the
Next button, skip in 15.
Nissan Rogue, a Best Buy 10 years in a row. Hurry into Nissan Aaron Salesman.
Sponsored, skip in 5.
ulikuwa, neno la Mungu linasema,
Skip.
tunashuka 10.
Loading.
Mungu anaendelea kuambia wachawi, ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako. Umechoka sana, umefanya uchawi kwa muda mwingi. Njia zako umekwenda huko, umekwenda Nigeria, umekwenda Ulaya, umekuja Marekani, umekwenda kambini, umekwenda wapi, mchawi. Kwa ajili ya urefu wa njia zako, Mungu anakuambia umechoka. Murudilie Bwana, murudilie Kristo, rudilia Mungu. Neema ya Mungu iko juu yako. Mungu anazungumza na wewe, Mungu anazungumza nanyi enyi wachawi. Neno la Mungu linasema ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuisha nguvu zako, nguvu zako zimekuishia, kwa sababu hiyo hukuugua tena. Ni nani aliyemwogopa? Ni nani mchawi uliyemwogopa? Mungu anakuuliza tena, ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi? Mungu anakuambia wala kuweka hayo moyoni. Mungu anakuambia ni nani uliyemwogopa wala hukunikumbuka mimi Mungu. Wakati unafanya uchawi wako unashindwa kumkumbuka Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Anakuita, alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Acha uchawi. Mungu anakuambia mkumbuke, murudilie Bwana, murudilie, rudia. Bwana akusaidie sana. Mungu anasema, je, mimi sikunyamaza tangu zamani hata uniogopi? Mungu anasema toka umeanza uchawi, umefanya uchawi miaka mingi, anakuambia sikunyamaza, sikunyamaza tangu zamani. Mungu amekaa kimya. Umetumia ukimya wa Mungu ukamfanyia ubatili, ukafikiri kwamba Mungu hakuoni kwa sababu amekaa kimya. Mungu anakuambia nimenyamaza muda mwingi, hayo mambo haukumbuki, haukunikumbuka kwa sababu nimenyamaza. Nirudilie, nirudilie. Imeandikwa, njooni tusemezane, dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, nitazibadilisha, nitaziweka kuwa nyeupe. Mungu anasema hata kama umefanya uchawi aina gani, murudilie kwa jina la Yesu Kristo, bado haujafa, uko mzima, una neema. Bwana tusaidie sana. Neema ipo, Yesu anakuita. Mungu anasema, je, mimi sikunyamaza tangu zamani hata uniogopi? Mungu anawaambia wachawi, amuniogopi, mimi ndiye niliyewaumba. Nimenyamaza tangu zamani, lakini hamuogopi, munirudilie. Mimi natangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Mungu anasema matendo yako Hayatakufaa. Siku moja vyote unavyovifanya katika giza vitakuja kujulikana na wewe utapotea milele na milele. Utakosa mtu wa kukutetea. Ewe mchawi, tafute Mungu maadamu uko mzima, una pumzi ya uhai. Wanaokudanganya wenzako hawatakuwa na wewe utakapokuwa ukiungua motoni. Utakapolia na wakuponya hao uliowakusanya, Mungu anakuambia mchawi, utakapolia unaanza kupata mateso. Mashetani yanakuaga na mashetani na mapepo yanakuaga na asili. Ukiwatumikia kuna wakati wanakugeuka. Wakianza kukugeuka ndipo utaanza kulia. Ndio kwa maana Mungu anasema utakapolia na wakuponya hao uliowakusanya, lakini upepo utawachukua, hawatakuwepo. Utatafuta wenzako wachawi wa kutetea, hawatakuwepo. Hapo unashindwa kupumua, hapo unashindwa kupumua, hauna pumzi. Unajaribu kutafuta pumzi, hauna. Mungu amekupiga pigo. Unafanya yote kwa sababu Mungu anakuachia uzima. Lakini kama huna tena uzima ndani yako, unaanza kupambana ili upate hata pumzi angalau kidogo. Hata choo, kwenda chooni imekushinda. Choo zote zimefungwa kwa sababu ya adhabu ya Mungu. Ewe mchawi, ndipo utakapojua kuna muumba aliyeniumba ambaye ninapaswa kumuogopa. Bwana tusaidie sana. Asema Bwana wa majeshi, neno kwa ajili ya wachawi: mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mungu anasema, lakini upepo utawachukua, uvuvio utawachukulia mbali. Lakini yeye anitumaini ataimiliki nchi na kuurisi mlima wangu mtakatifu. Mungu anasema wenzako wote wachawi, mapepo na mashetani uliotumika nayo siku hiyo katika adhabu ya Mungu hawatakuwepo, watakukimbia. Lakini Mungu anakupa mwaliko, anasema lakini yeye anitumainie, lakini yeye anitumainie atarisi, atamiliki nchi na atarisi katika mlima wake mtakatifu. Haya ni maneno ya Mungu kwa ajili ya wachawi wote. Mungu anazungumza nanyi siku ya leo. Kama wewe ni mchawi uliopelekwa na watu na unataka kutoka, leo ni siku yako ya kutubu na kuacha. Kama wewe ni mchawi ambao unafanya uchawi kwa kukusudia, hautaki kuacha, leo Mungu anazungumza na wewe. Acha uchawi wako. Neno la Mungu linazungumza na wewe. Yeremia akasema kwamba Yeremia ameona wachawi wanapitisha watoto wao motoni. Mungu anawalaumu wana wa Israeli kwa sababu walianza kuabudu miungu, wakageuka wachawi, wakaanza kuchukua watoto wao waliowazaa, wanaanza kuwaunguza motoni, wanapeleka kwa Moleki, Mungu chukizo la Waamoni. Waisraeli wanawaua watoto, wanawaunguza. Imagine mama mzazi umezaa mtoto, kisha unachukua mtoto wako unamdumbukiza motoni, eti unampatia yule mungu miungu kafara. Mungu anawaambia rudi, rudini, rudi, neema ipo, neema ipo, Bwana atakusaidia. Kama wewe ni mchawi, kama ninyi ni wachawi mnanitazama, tafuta watumishi wa Mungu. Usiendi tena katika vikao, umeshasikia neno la Mungu. Adhabu ya Mungu inawakalia. Mungu atawaadhibu wachawi kupitia ya maneno. Maadamu umesikia, ipo siku Mungu atakuuliza kuhusiana na hili neno unalolisikia hapa. Tafuta watumishi wa Mungu. Usiende kwenye vikao vya kichawi tena.
Usiende, na kama unaotagaotaga, Mungu akusaidie, Mungu akuponye, Mungu akutie nguvu. Nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mtakatifu, fumba macho yako na utubu mbele za Mungu, utubu mbele za Mungu, umwambie Mungu akusamehe wewe mchawi. Kisha utafute watumishi wa Mungu, utubu mbele zao, Mungu akusamehe. Tafuta watumishi wa Mungu na Mungu atakuponya. Bariki Bwana Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili nililolitoa kwa ajili ya hawa wanadamu waliochukuliwa na mashetani na mapepo, sawasawa na neno lako katika Biblia, umezungumza na wachawi ukasema kwamba wamejitaabisha, wamefanya vikao katika mapango, wamefanya njia ya kulamba damu za watu na kuwaua wanadamu na watoto wao. Lakini Bwana unawaita wakurudilie. Saidia hawa watu, saidia huyu mchawi anayetaka kutoka lakini anashindwa kwa sababu ya masharti aliyoyachukua, viapo alivyovichukua, damu alizozimeza. Shetani anawinda roho yake ili kwamba aweze kummeza. Bwana Mungu, mpe njia akatoke huko, mpe njia akatoke kuzimu, mpe njia aweze kutubu. Umsaidie na kumsamehe Bwana Mungu, mlete kwako e Yesu Kristo mwana wa Daudi. Tumika na wachawi hao, uwaponye Bwana, uondolee matatizo na shida, ondoa magonjwa, ondoa matatizo.
Sponsored, Skipping 50. Here are the breaks for this long video.
Watakapotubu ndipo waondolee, watakapotubu ndipo wakumbuke, waletee njia ya Kristo Yesu, ukutane nao.
Sponsored, Skipping 35.
Naagiza kwa jina la Yesu Kristo waweze kuvunja mikataba ya kimashetani, wachawi haya waweze kupona kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.